Sehemu ya pili ya ukombozi. Na tulijifunza kuhusu ukombozi, sema kama umenaswa na umenasuliwa, nasema kwamba umekombolewa. Tukajifunza mambo matatu makubwa ambayo yanahusu ukombozi. Tukasema ni ufunuo. Ukitaka kukombolewa lazima kuwe na ufunuo. Ufunuo. Ukitaka kukombolewa lazima ufunge yule mwenye nguvu ambaye anaandama maisha yako. Na tatu tukasema umuite Mwenyezi Mungu, Mungu ataitikia. Leo tunaingia katika sehemu ya pili ambayo ni muhimu sana. Kama una kitabu yako ama Bible yako, media watatusaidia, tutaona tu. Somo letu kubwa litatoka kitabu cha Marko 4 mstari wa 35 mpaka 40, ni mistari sita. Mark chapter 4 verse 35 mpaka 40. Na kichwa cha Deliverance Part 2 ni kwamba avoiding common mistakes, kuzuia makosa ambayo kila wakati huwa tunafanya ambayo inatufanya tusipate ukombozi wetu. You avoid common mistakes. Kuna common mistakes. Ikisema common inamaanisha ziko common kwa kila mtu, hata wewe, hata mimi naweza kuingia kwa hiyo mistake. Ni mistake tu, si ati ni shida ama ni mistake. Unajua mistake ni kukosea tu, unaweza kukosea. Basi kanisa la Bwana tulizungumza kuhusu ukombozi, nasema kila mmoja anahitaji nini? Ukombozi. Hata kama umepakwa mafuta unahitaji nini? Ukombozi. Maana ukombozi ni ufunuo, ni ufunuo, na Mungu ni Mungu wa ukombozi. Nikasema anayeshughulikia ukombozi wa nafsi ama wanadamu ni Roho Mtakatifu, Minister of Deliverance. Wewe ukisema mimi nimepita hiyo kiwango, utakuwa umekosa kujua, utakuwa unafanya makosa, you'll be making a mistake ukifikiria hauhitaji deliverance. Nahitaji deliverance. Unajua watu wengi tumefikiria deliverance ni ile mapepo kulia na kuongea. Ndio nasikia watu wanasema kujeni niwafanyie deliverance. Sasa wanasema pepo. Haya ni sawa, lakini ni sehemu moja tu. Bwana asifiwe. Lakini deliverance yenyewe kimsingi ni kupata ufunuo ambao utakuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama ulikuwa mgonjwa, utoke kwa ugonjwa uingie katika uponya, umekombolewa. Ulikuwa maskini, unakuja unagundua, unapata siri ambayo inaitwa ufunuo, unaanza kutengeneza pesa zako, kazi yako inaanza kunawiri. Umefanya nini? Umekombolewa. Praise the Lord. Ndoa ilikuwa inasumbua, lakini unaingia katika ufunuo jinsi ya kuwezana na hayo mambo yote. Umeingia katika nini? Ukombozi. Praise the Lord. Kwa hivyo tunahitaji ukombozi, revelation after revelation. Wachungaji ndio wanapatanga ukombozi sana hata kuliko washirika, maana kila mara tunapoketi katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, Mungu anaanza kutufunulia na tuambia kwamba endeni mzungumze, mwambie watu wangu mambo kama haya, mpaka wewe unakaa chini unasema oh, kumbe sikujua haya. Sasa mchungaji amefanya nini? Amekombolewa. Are you ready?
Yes.
Lazima uwe tayari kukombolewa. Usiachie washirika wengine, usiachie watu wengine, useme ile ni ya wamama, ile ni ya wazee, ile ni ya wachawi, ama ile ni ya watu ambao wamepagawa. Hapana, deliverance. Roho wa Mungu alimshukia Yesu Kristo, alikuwa juu yake na akampa nguvu za kukomboa watu, kuwatoa kwa jela, kuwahubiria habari njema, kuponya mioyo yao. Bwana asifiwe. Na hiyo yote tulisema ni ukombozi. Moyo wako ukiponywa, kwa na mawazo mengi, moyo wako ukiponywa, umeingia katika ukombozi wako. Matthew chapter 4 verse 35 mpaka 40, tunataka kusoma polepole mpaka tutakapomaliza pamoja. Tuanze kama kanisa, tusome ile ya jini New Living. Ni sawa? Tusome hata hiyo ya juu, tumalize yote. Tuanze pamoja. 1, 2, 3. As evening came, Jesus said to his disciples, "Let's cross to the other side of the lake." Good. 36.
40. Kwa hivyo utakuwa umechagua yote na twende tumalize yote. Hii ni wapi sasa? Media. Nahitaji kukombolewa. Marko 4:35 mpaka 40. Haya, twende 36. He was already in the boat, so they started out, leaving the crowds behind. Although other boats followed. Okay. But soon a fierce storm arose. High waves began to break into the boat until it was nearly full of water. 8. Jesus was sleeping at the back of the boat with his head on a cushion. Practically, they woke him up, shouting, "Teacher, don't you even care that we are going to drown?" When he woke up, he rebuked the wind and said to the water, "Quiet down." Suddenly the wind stopped and there was a great calm. And he asked them, "Why are you so afraid? Do you still not have faith in me?" Turudi 35 tena. Tunaenda kusoma kwa Kiswahili. Sisi tunapenda neno. Siku hiyo kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, "Na tuvuke mpaka ng'ambo." Hao ni wanafunzi wake. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika mashua, na mashua zingine zilikuwa pamoja naye. Good. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakaipiga mashua hata ikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?" Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie." Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?" Good. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo ningependa kutumia somo hili kuzungumza tu mambo mawili ama matatu ambayo yatatujulisha jinsi ambavyo tunaweza kuzuia makosa ambayo sisi hufanya yanayosababisha tusiweze kupata ukombozi wetu katika maisha yetu. Iwe ni baraka, iwe ni kupanuliwa, iwe ni upako. Kuna mambo ambayo huwezi kutupilia tu mbali ama kupuuza, maana mambo hayo ukipuuza yatafanya ukose ukombozi wako. Kwa nini tunahitaji ukombozi? Ni kwa sababu kimsingi hatukuwa wana wake Mwenyezi Mungu. Wakati Adamu alitenda dhambi, basi akaingia chini ya mamlaka ya shetani. Kumbuka Adamu alipokuwa katika shamba la Edeni, yeye alikuwa ako juu ya yule mwovu shetani, na alikuwa anatawala shamba la Edeni lote, ambayo ilikuwa ni kama ulimwengu wake mzima. Praise the Lord. Adam alikuwa na hiyo mamlaka. Je, kama ingelikuwa ni wewe? Alikuwa na mamlaka, alikuwa anaongea na wanyama, anakaa nao, hata wawe nyoka alikuwa anakaa, hawakuwa na mdhuru kwa njia yoyote. Alikuwa na mamlaka, maana Mungu alikuwa amesema atawale wapi? Anga. Atawale wapi? Ardhini. Atawale wapi? Chini ya maji. Bwana asifiwe. Ona uwezo na mamlaka ambayo Mungu alimpatia Adam. Kama unaweza kupata hiyo mamlaka, eti unaweza kutawala anga, unaweza kutawala ardhi, unaweza kutawala kila kitu ndani ya maji, utakuwa umekombolewa vilivyo. Praise the Lord. Na ile Jumapili nyingine ya chini nikamwambia kwamba fedha na mali ya watu yote iko wapi? Bahari. Iko pale bahari. Wale mtu akipata ufunuo na toka afunguliwe, Nini? Contract. Praise the Lord. Mtu anakuja na kupatia baraka hata zenye ambazo huko umetarajia. Si ni pesa inakutafuta. Baraka zinakutafuta. Biblia ikasema ishara na miujiza itafanya nini? Itawafuata wale ambao wanafanya nini? Waaminio. Itawafuata. Hivi vitu zote ziliumbwa ziwe zinatufuata tu, zinatufuata tu, zinatufuata tu. Kuna wakati mmoja nabii wa Mungu Elija alikuwa njaa, maandiko inasema ndege kunguru alimletea nini? Chakula. Kunguru. Saa hizi wewe ustahili kuletewa na kunguru. Kuletewa na kunguru si utatoroka mbio. Kunguru akuja angushe pale chips. Chips. Fried, kuku fried inaitwa. Utashangaa. Lakini saa hizi sio kunguru anafanya, lakini Mungu anaamrisha watu wenyewe wanakuja wanasema, ah, ndugu, leo nakubariki, ama leo ndugu, kuna kazi mahali twende tufanye. Unapoifanya unapata pesa kutoka hapo, unaenda unakula chips. Kunguru ameleta, si ndio? Praise the Lord. Kunguru analeta pesa. Hiyo pesa ni yako, lazima iletwe kwako. Hizo baraka zote tulisema ziko ndani ya roho yako, kwa hivyo lazima zionekane katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima utafute ukombozi huo. Kwa hivyo kimsingi sisi kuna vile ambavyo tuliibiwa wakati Adamu wa kwanza alifeli, alishindwa. Sasa sisi tukaibiwa, kila mmoja akafanya nini? Akaibiwa. Ndio sababu Daudi anasema kwa Psalm, Zaburi 51, huwa anasema nilizaliwa mimi mwenyewe, nilizaliwa katika dhambi. Si anasema hivyo? Conceived. Yaani mimba ilishikwa katika dhambi. Na unajua dhambi ndio msingi ya yote na ndio eneo la nguvu la shetani. Hilo ndio eneo la shetani huwa anatawala. Kuna ile kitu inaitwa mazingira. Mazingira ambayo yanafaa. Mazingira ambayo yanafaa kufanya kazi. Mazingira mazuri kwa shetani kutawala ni nini? Dhambi. Mahali ambapo dhambi iko, shetani anaingia pale, anakaa, anafanya saraka zake zote za kila aina. Sababu dhambi inakaa mahali pale. Inakaa mahali pale. Kwa mfano, ingia mahali ambapo watu wanaabudu sanamu. Unajua sanamu? Ingia mahali ambapo watu wanaabudu nini? Sanamu. Shetani anaingia pale, anaweza fanya sarakasi mpaka mshangae. Niliwapatia mfano last Sunday. Ambia ingia mahali ambapo watu wanaabudu nini? Sanamu. Ambia mfano wa sanamu ni nini? Sanamu ambayo inaonekana. Na sanamu zingine zile. Watu wanaabudu tu sanamu. Sanamu. Kama Wajaluo kitambo walikuwa wamejitoa kwa nyoka. Wamejitoa kwa nini? Unajua hivyo? Wakati Wakenya wale wababe ambao walikuwa wanapigana, sikizeni hii mambo vizuri, inuka. Kuna Wakenya wababe ambao walipigania vita kupokea uhuru hapa Kenya, sio? Wale wazee wa zamani. Katikati yao kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Elijah Wangari. Anaitwa Elijah Wangari. Huyo alikuwa anatoka kwa Waluo. Kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Jaramogi Oginga Odinga. Huyo alikuwa anatoka wapi? Kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Kenyatta, Jomo Kenyatta. Huyo alikuwa anatoka wapi? Kukakuwa na mwingine yule Mkamba alikuwa anaitwa nani? Historia, watu walisoma historia. Kulikuwa na Mkamba pia. Sasa jina lake limepotea kidogo. Lakini wakati ambapo walikuwa wanapigana wakabebwa, wakapelekwa Misri. Ni Egypt, Misri mnajua. Kufika kule wakaambiwa sasa, ili upate nguvu ya kutawala na mamlaka. Unajua vile watu wanapenda mamlaka, watu wanapenda kutawala. Uongozi si kitu kizuri, eh? Jaribu kusema ati wanasemaje saa hizi nini moja? Jaribu kusema one term saa hii usikie vile watakuchukia. Kwa sababu uongozi ni mtamu. Mamlaka. Hiyo ni mamlaka ndio inafanya mtu anasema sema one term. Anapita na wewe. Sababu uongozi ni mzuri. Sasa wale waliambiwa ukitaka kupata uongozi.
Wakakutana na mganga mkali wa Kimisri, sababu alikuwa anasifika sana. Kaambia sasa, hapa kuna madhabahu ambayo unaweza chagua cha kufanya. Kaambia pale kuna madhabahu ya nyoka moja, ende pale. Pale kuna madhabahu ya ile ndururu, ile koi ya kitambo. Mwingine unaweza kuenda pale. Mwingine akaambia kuna madhabahu ingine ya kaburi pale, na kuna ingine pale ya miti ni kamti. Kamti iko pale. Hawa jamaa wenye nimekuhesabia wakaambiwa basi kila mtu jitoe, enda penye unataka. Oginga akatembea akaenda mahali penye kulikuwa na nyoka. Jomo Kenyatta akatembea akaenda mahali kulikuwa na ndururu. Ule Mkamba akatembea akaenda mahali penye kulikuwa na kamti. Wanga akatembea akaenda mahali kulikuwa na kaburi. Ndio mjue Waluhya na mambo na matanga na kuuana. Hata hao wenye wanajiita Mungu. Hii wiki tumepata Mungu wangapi? Kutoka kwa Waluhya wawili. Mama mmoja kutoka Busia na mwingine jirani tu ya Neli hapa. Kamzee kengine hapa Shibuli kanajiita Mungu. Umesikia? Kamzee kanajiita Mungu hapa. Lakini ukipiga picha ukiangalia nyumba yake unashangaa. Kama Mungu anaweza kaa mahali kama hapo. Ah ah, wacha mimi nitumikie Mungu mwingine. Huyo Mungu naachana na yeye. Katika mzee kanakaa. Waluhya na mambo ya kuuana na matanga. Matanga ya Waluhya haikuwangi tu matanga, kwa sababu watu wakienda huko kuna kukula, na hiyo kukula, hizo vyakula huwa zimewekewa maneno, zimeambiwa vitu, watu mnatoka huko na matanga ingine na magonjwa ingine, mnatoka huko na mauti ingine. Matanga haikuwangi tu genuine, haikuwangi tu safi. Kuna vitu zimeambiwa, ng'ombe, nyama imechinjwa, damu imeongelewa, nini nini, watu wameficha vitu hawaonyeshi. Nyinyi mnaona vitu za juu, lakini ndani wamewekea maneno. Wale wanaenda kukula hivyo, wakitoka hapo waumie, watoke hapo wafanye. Odinga naye akasema nyoka, nyoka, nyoka. Wajaluo ndio walianzisha Waluhya wenye wanafuga nyoka huku waliomba kutoka huko. Waliomba kutoka, walienda kuoleka huko kwa mama, kupata nyoka wakarudisha huko. Sasa nyoka, ile nyoka zilianza. Ule mwingine akakuwa ni ndururu, pesa, akili yake yote, hakuna kitu kingine ni hata afadhali akuchinje, lakini apate pesa. Ati unaona gari, nilipita kwa gari ingine ilikuwa imeanguka pale, ile chini. Gari imeanguka pale hivi. Lakini unaona kuna watu wanaingia pale, wanaangalia hivi, wanatoa, wanashika mifuko. Na mtu amekufa. Lakini wanashika kwa mifuko. Wanataka kutoa nini? Pesa. Hata kama ni pesa. Mpaka wanatoa kwa mifuko ya mtu ambaye ameumia, amevunjika. Na wale wa kaunti, enda huko. Enda huko ufanye usharati na mke wa mtu mwingine. Utapata mmekuwa wheelbarrow nyinyi wote. Eh? Sasa hiyo ndio madhabahu ambayo iko. Hizo ndio nguvu za ambazo shetani akipata, hizo ndio sanamu niliwaambia. Shetani akipata mahali kuna ibada ya sanamu, hapo ndio wanatawala kabisa. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunastahili kukombolewa kutoka kwa hizo vitu, tukombolewe, tuondoke kwa hizo. Kama kwenu kulikuwa na vitu kama hizo, na hakuna mtu yeyote wa Afrika ambaye kwao hakukuwa na vitu kama hizo. Kila msingi wa kila mmoja ulikuwa na mambo kama hayo, lakini viwango tu ndio tofauti tofauti. Hata kama hujajua, huna habari, kule nyuma watu waliabudu sanamu, lakini sisi hatuwezi kuendelea na upuzi kama huo, maana tumepokea neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndio sababu tunajifunza kuhusu vile ambavyo tunaweza kuzuia makosa, common mistakes ambayo tunaweza fanya ambayo itatuzuia tukose kupokea ukombozi wetu na kuishi maisha mazuri. Kosa la kwanza inaitwa kutokujua, inaitwa kutokujua, ignorance. Ignorance. That's a common mistake. Bible inasema Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake Twende ng'ambo ile nyingine. Hiyo ni wanafunzi wake. Kwa hivyo tunaweza kusema hilo lilikuwa ni kanisa. Watu wanafikiria watu ambao wako kanisa ndio wanahitaji ukombozi. Hapana, hata hawa ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Ni wanafunzi. Hili ni kanisa. Hii ni timu yake, timu ya nguvu ya Yesu. Hii ilikuwa timu ya nguvu ya nani? Ya Yesu, ile ambayo anatembea nayo. Kama mimi na wewe, mimi na wewe ni timu ya nguvu ya nani? Ya Yesu. Lakini maandiko inatuambia kwamba ile mashua ama ile mashua, boat ama meli, ile mashua ambayo Yesu aliingia ndani, Bible inatuambia kwa Kiingereza ilikuwa kubwa. Ilikuwa nini? Kubwa. Lakini maandiko inasema tena kulikuwa na nyingine ndogo ndogo. Lakini ile Yesu aliingia ilikuwa gani? Kubwa. Praise the Lord. Ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa sana. Kubwa sana. Mashua ikiwa kubwa inamaanisha hiyo ndio inabeba vitu nyingi. Inaitwa cargo. Sema cargo. Inabeba mizigo kubwa kubwa. Saa hizi ukiwa na mizigo kubwa kubwa kama chuma, matrakta, nini nini, zinabebewa wapi? Kwa meli. Zinakujia pale Mombasa, zisikuja hapo, zichukuliwe. Lakini inabeba na ile ship, ile meli ambayo inabeba mizigo, ile ya mizigo, sio watu. Kwa hiyo kubwa ndio inabeba hiyo. Yesu aliingia ile ambayo ni kubwa, ile ambayo inabeba sana, ndio Yesu aliingia ndani mwake. Hiyo ndio Yesu. Na maandiko yanatuambia kwamba kwa hiyo kubwa, maandiko haijazungumzia kuhusu kama ile dhoruba ilipiga tule tudogo. Maandiko inasema dhoruba ilipiga gani? Kubwa. Ilipiga gani? Kubwa. Tule mdogo haijazungumzia. Nilitarajia hata maandiko ingetuambia kwamba lule mdogo lulipeperushwa tu na lukazama. Lakini nothing is said. Hakuna. Nimesoma Luka, soma Mark, kuhusu dhoruba. Inasema inazungumzia tu ile kubwa pekee. Nataka ujue kama Mkristo, kama mtu wake Mwenyezi Mungu, kwamba yule ambaye amebeba, ana baraka, amepokezwa, ako na Yesu, huyo ndiyo dhoruba inafanya nini? Huyo ndio dhoruba huyo. Kwa hivyo mistake yenye sisi huwa tunafanya ni kwamba wakati tumeingia kwa Yesu Kristo na dhoruba inakuja, tunatoroka kwa Yesu. Tunafanya nini? Nasema, kwani nimeokoka, nimeenda hiyo kanisa. Sasa na hii tena ndio inanikujia. Mimi nimeachana na Mungu. Sitarudi tena kanisani. Nitakaa nyumbani. Oh, nitaenda hata kwa mganga sasa. Ajui yeye ambaye ni kubwa kabisa, Yesu ako ndani mwake, yeye ambaye ako na baraka sana, huyo ndio dhoruba inafanya nini? Praise the Lord. Lazima ujue kuanzia leo, ukiona unatafutwa sana na dhoruba, ujue umebebana sana. Ni baraka umebeba sana. Baraka umebeba sana. Niliwaambia waombezi wakubwa wakubwa ndio wanapigwa na nini? Dhoruba, hata kabla haijaonekana. Yesu Kristo alitaka kuuliwa hata kabla hajafanya muujiza wowote. Na nani? Herode. So alitaka kuuliwa na Herode. Praise the Lord. Si mnajua hiyo story? Nataka kuuliwa na nani? Herode. Mtoto amezaliwa mchanga kabisa siku ya kwanza. Herode akasema, endeni muue watoto wote ambao wamezaliwa. Unashangaa sasa mtoto mdogo huyu. Kumbe sio hata mtoto wanatafuta. Ni ile hatima, ile baraka, ile ukombozi, ile mpango wa Mungu ndio Herode alikuwa anatafuta kuangamiza. Day one, hujakosea mtu, lakini umeanza kutafuta. Dhoruba inakuja. Dhoruba inakuja. Wale matajiri ndio dhoruba ya umaskini inakujia. Ukiona mtu akiwa maskini, huyo mtu ni tajiri sana. Lakini vile amenyang'anywa, anaibiwa, amepigwa na hiyo dhoruba. Haleluya. Sasa common mistake ni kuanza kulalamika na kutoroka kwake Mwenyezi Mungu. Usitoroke hata dhoruba ikija kiasi gani, usifanye nini? Ambia mwenzako mwenye umekaa naye usitoroke. Mwambie usitoroke. Hata kikiumana. Usitoroke. Are you ready?
Usifanye nini? Sema unakaa nini? Ngumu. Unaendelea. Watu wataona Mungu wako wakati utakuwa umepita kwa hiyo dhoruba. Watasema hakika Mungu wake amemlinda. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa ambao nilikuwa nasikia story kuwahusu ati wakiwa sijui miaka hapo nyuma walikuwa wamekonda, walikuwa wanaumia, wanateseka, saa hizi wanaweza kusmile hapo. Kwa nini walikuwa wanapigwa vita hivyo dhoruba? Kwa sababu shetani alijua huyu nikimwachilia ataenda mbali, lakini hata hivyo unaenda mbali. Unaenda wapi? Mbali. Praise the Lord. Anajaribu kukupiga vita, kukuangamiza, lakini unaenda mbali. Kuna watu wamejaribu. Niliwaambia binti yangu mimi mwenyewe, mwe mnakumbuka, kwa mdogo niligonjeka mpaka shingo, niliwaambia kichwa ilianguka hapa, ilianguka hapa, ilianguka hapa, ilikuwa hii kichwa ilikuwa inaanguka, inaanguka. Mchawi alisema, sijui alikuwa ameona nini kwangu. Aliambia baba yangu, unaringa na haka ni maua tu, ni maua. Mtoto hata nilikuwa niko standard one sikuwa nimeenda. Anasema huyu ni maua. Sasa ni maua ya nini? Na kweli akasema kufika saa 9 inazika. Saa 9 kamili shingo ilianguka. Alikimbilia mtumishi wa Mungu ndiye alisaidia. Bwana asifiwe. Kwa nini shetani alikuwa anatafuta hiyo kijana? Alijua atakuwa shianda. Afanye watu wakuwe matajiri. Watu wapate kazi. Afanye watu wapate ndoa. Afanye watu wapate pesa. Afanye watu waende wasome. Waende nje ya nchi. Praise the Lord. Kuna wadada wawili wamepata visa hapa, wameenda nje. Mwingine ni Lebanon, yule mwingine ni Qatar. Hapa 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 tu. Hapa kwa muda kidogo tu. Yaani shetani alikuwa ameona watu wanafunguliwa njia zao za kuenda ng'ambo. Anasema wacha niangamize hiyo shingo. Niue hata kama kadogo. Hata wewe alikujaribu lakini alishindwa. Praise the Lord. Kwa hiyo common mistake ambayo tunafanya ni kutoroka kwake Mwenyezi Mungu. Hatujui kwamba sisi ambao tunashambuliwa, sisi ambao tumebeba sisi ambao tunapigwa na hiyo dhoruba. Kwa hiyo huu mwezi wa sita, hata kama kulikuwa na dhoruba katika maisha yako, usi give up. Don't give up. Ambie mwenzako don't give up. Ndio nini kwa Kiswahili? Usikate tamaa. Usikate nini? Tamaa. Praise the Lord. Usikate tamaa. Maandiko yanasema Wakolosai 1 mstari wa 27. Colossians 1:27. Bible says, Christ in me, the hope of all glory. Kristo ndani yangu. Na kuna maandiko mengi yanazungumzia sana Kristo kuwa ndani yangu, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Na siri yenyewe ndio hii, nao ni Kristo ndani yenu. Sikiza, Mungu alipenda kuwajulisha jinsi kuna utajiri wa utukufu, na siri hiyo kwa mataifa ndio hii. Siri ya utajiri wa utukufu wa Mungu ndio hii. Sikizeni kanisa, siri ya utajiri wa utukufu wa Mungu katika mataifa ndio huu, ndio hii siri. Siri iko wapi? Ndio hii, nayo ni Kristo ndani yenu. Hata tukiachia tu pale, Kristo ndani sasa, hiyo ndio siri ya utajiri ya utukufu. Hiyo ni siri, hiyo ni siri ambayo Paulo alikuwa anafunza Wakolosai. Hawakuwa wameitambua kwamba wao wanaweza kuwa na utajiri wa ajabu. Na utajiri unatokea wapi? Kristo ako ndani mwao. Sema Yesu ako ndani mwangu. Kristo ndani mwangu. Sasa unaona dhoruba ilikuja kupiga nini? Mashua ambayo Kristo alikuwa ndani mwake. Kristo ako ndani mwako. Shetani asiwahi kukudanganya ukaanza kufikiria kwamba Yesu amekuacha. Hapana, Yesu anakaa ndani mwako. Imagine ati wewe umebeba Mungu wa ulimwengu mzima, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anakaa wapi? Father, in Jesus Anapatikana kila mahali. Watoto wa shule wanamuitaka omnipresent. Anapatikana kila mahali. Saa hizi tunaongea Waamerika wamelala, lakini Mungu ako huko anawapatia mandoto. So tena ako hapa anakuponya wewe saa hii. Praise the Lord. Huyo ndio Mungu. Lakini huyo Mungu ako wapi? Ndani mwako. Hakai nje, anakaa ndani mwako. Mungu akitaka kubariki anaingia ndani mwako. Mapepo ndio najua yanaweza kukushambulia yakae ndani mwako ama hata yakae nje, lakini Mungu akikubariki anakaa ndani mwako. Sema Mungu ako ndani mwangu. Liwe liwalo, hata kama mawazo inakataa, Mungu ako ndani mwangu. Uliona kale ka kitu ambako Livingstone alituma kwa kuona, nikasikiliza mara sijui za hata nitaendelea kusikiliza. Mtumishi wa Mungu Benson Idahosa huyu ambaye ameshirikiana, nilikuwa nawaambia amefufua watu zaidi ya moja. Anasema hata kama macho yako, hata kama mwili wako unatenda dhambi, lakini unaweza kukomesha hiyo mambo na mdomo wako. Kumbe mdomo ndio kitu muhimu sana. Unaweza kuangalia hata ukaogopa, hey, watanimaliza, lakini unaongea, una cancel hiyo na mdomo, una cancel hiyo na nini? Hey, hiyo ugonjwa inazaliwa, sema no way. Kwa mapigo ya Yesu Kristo nilipata, nime cancel. Ilikuwa imekuja kunimaliza, lakini nimeikata. Kwa hivyo mdomo, Mungu akikupatia mdomo, hii mdomo haikuwa tu ya kukula sembe. Inaitwa sembe. Hii mdomo sio ya ugali peke yake. Hii mdomo ni ya kukutetea, kuongea, kukuletea baraka, utajiri na kila kitu. Ukisikia umeshtuka ndani ya moyo, tumia mdomo haraka, sema kwa mdomo wako kwamba hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Kristo anakaa ndani mwetu. Nyingine mtasoma mkiwa nyumbani. Zaburi 34:19 mnaijua. Maandiko inasema afflictions, yaani vile vita ambavyo vinawapata wenye haki ni nyingi sana. Wenye haki wanapigwa mapigo mengi. 34, tupatie tusome verse 34:19 Psalms. Many are the afflictions. Yaani wanapigwa many. Sikia, mateso ya mwenye haki ni mengi. Ngapi? Mengi. Haijaishia hapo. Koma. Lakini kuna kitu. Hiyo kitu ni gani? Bwana mponya na hayo. Kwa hivyo hata yakuje, Bwana yuko kwa ajili ya kufanya nini? Kuniponya. Hata ikikuja, Bwana yuko. Kwa hivyo nimesema mistake ambayo tunafanya ni kutoroka Mungu, tukisema inakuwaje mimi niliokoka na mambo imekuwa mazito sana. Hapana, hiyo ni mistake, hiyo ni makosa. Ujue mwenye haki ako na mateso mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Praise the Lord. Ndio utoe ushuhuda. Unajua Mungu akikuponya hivi ndio unatoa ushuhuda ambao unastahili kutoa. Nisema hivyo, ndio utoe ushuhuda ambao unastahili kutoa. Ukisimama hapa kama mimi waambie watu nimeyapitia, unaongea ukweli. Bwana kusimama hapa unasema nimeyapitia na hakuna kitu nimepitia. Nimeyapitia. Na Mungu ndio huyu ameniinua. Mistake number 2 ambayo si ufanye. Verse Mark 4:39. Mark 4:39 pale tulikuwa. Uone mistake ambayo hufanya. Kwamba mistake ambayo sisi hufanya kwamba sisi hupiga vita vitu ambavyo vinaonekana. Vinaonekana. Sikizeni kanisa, na najua mnajua hii mambo. Nini ilikuwa shida ya wanafunzi wa Yesu kwa ile mashua? Shida ilikuwa nini? Maji. Shida ilikuwa nini? Maji. Maji iliingia ndani ya mashua. Maji ikajaa. Wakamwamsha Yesu. Walipomwamsha Yesu walimwambia namna gani? Yaani haujali, hii maji inaweza kutumaliza. Hii shida inaweza kutumaliza. Yaani Bwana mkubwa, hauoni hii inaweza kutumaliza. Inaweza kutumaliza. Yesu alipoamka alikemea maji. Alifanya nini? Alikemea? Alikemea?
Alikemea nini? Upepo. Turudie tena. Nini ilikuwa inawasumbua? Maji. Yesu alikemea nini? Upepo. Kama Yesu angeanza aseme basi tuchote hii maji tutoe, tukemee hii maji. Father, in the name of Jesus Christ, hii maji naikemea itoke kwa mashua. Hii maji itoke kwa mashua. Yesu alijua shida haikuwa maji, shida ilitokana na upepo. Sasa makosa yenye sisi hufanya, tuna concentrate, tunaangalia sana yale mambo ambayo yanatusumbua saa hizi, hatuendi kwa kina chenye kinachosababisha. Huendi kwa kinachosababisha. Mpaka mtu hana pesa anaanza kukemea, anasema huu maskini na ukemea, lakini anastahili kwenda kuuliza ni nini iko behind, iko nyuma ya hii mimi kukosa kupata kazi. Anasifiwe. Watu wanakemea magonjwa, watu wanakemea mikosi, lakini hawajui kila kitu ambacho kinakuja kututesa kiko na msingi wake kutoka mahali. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekataliwa, biashara zimeanguka, watu wamekuwa wagonjwa, watu wamesumbuliwa usiku, lakini hiyo yote wakati Yesu, kama Yesu angekuwa siku ya leo, ungesema Yesu, mimi naumia hapa tumbo, lakini Yesu angesema kinachosababisha hiyo tumbo kusumbua nimekifunga. Yesu angeomba hivyo. Bwana asifiwe. Angesema we tumbo pona. Kile hapa. Kwa hivyo aliangalia akaona hata tukikemea maji, lakini upepo ndio inasababisha, hatutakuwa tumefanya chochote. Wao wanamwamsha wakimwambia kwamba ona maji inatusumbua, na Yesu anapoamuka hata bila kuongea nao, walipomwamsha anasema upepo nyamaza, na maji, Biblia inasema ikatulia, maji ikaondoka, upepo ukakoma, alafu tukakuwa na nini? Shwari kuu. Bwana asifiwe. Wakati tunaanza kukomesha msingi wa mambo ambayo yanatusumbua, hakuna kitu kitatusumbua hata sahihi, hata moja. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wakati tunaanza kuikomesha, wewe unasema ugonjwa ndio hii kwa mguu, lakini mimi nataka kutangaza kwamba kilichosababisha hiyo ugonjwa na venye shetani penye aliingilia, nimefunga huo mlango kuanzia siku ya leo. Nimeifunga kuanzia siku ya leo. Bwana asifiwe. Fred yuko wapi? Yule mwenye alikuwa anasema uti wa mgongo ilikuwa inasumbua, waende watoe sijui damu, daktari waende watoe nini kitu hapo kwa, waende wapime, waangalie, waone nini. Nilikuwa naona akitoa hapo shuhuda, kila mara anakuja anashika hapa, anasema bado ninaumia. Kuna siku alinipigia simu kwa mbali, anasema daktari amepima, nimekuletea ripoti, mimi nitakwambia penye hiyo shida iko, nitakwambia penye iko, natafuta msingi wake, taenda kwa msingi wake, tutafute penye inatoka. Na ndio tulitafuta hiyo, namwambia hata sio hiyo. Wakati alikuja hapa alisema pastor alinificha. Nienda nikimwambia yenyewe anashtuka. Kuna lingine ukimwambia yenye inakupiga ni hii, anashtuka. Sasa tulificha, tulienda tu moja kwa moja na kuiambia msingi wa hiyo kitu ikome na iachane na hiyo. Bwana asifiwe. Takuombea Mungu atakuondolea hiyo kitu. Are you ready?
Yes.
Nitakuombea Mungu atakuondolea. Unasikia mama? Nitakuombea Mungu atakuondolea. Unajua wao wanapima unashindwa kutembea lakini hawajui shida iko hapa. Mimi naitoa siku ya leo. Are you ready? Yes. Tunaenda kwa msingi wenyewe vile ilianza. Vile ilifanya nini? Vile ilianza. Yesu alienda akakemea upepo. Kwa hivyo si we tunasumbukana na mambo ambayo yanaonekana. Kuna kile ambacho hakionekani ndicho kinachosababisha. Kuanzia siku ya leo mimi nitasimama kama kuhani. Nitasimama kama nani? Kuhani. Mimi ni kuhani, mimi ni judge. Judge ni sema hakimu. Ni hakimu.
Nasimama kama kuhani, alafu naachilia hukumu kwa kila roho ambayo inakupiga vita katika ndoa yako, kwa ule msingi wa umaskini kule nyumbani, naachilia hukumu juu yake. Wakati tunaachilia hukumu juu yake, watu wanafunguliwa, wanaanza kupata kazi, watu wanaanza kubarikiwa. Naenda kwa msingi ile roho ambayo inafanya watoto hawezi kusoma. Inatudanganya tu hapa ati fees ndio haiko, fees hakuna, ni kusoma ndio kunapigwa vita. Hakuna kitu kama fees iko, pesa iko. Kwanza Kenya ndio iko na pesa mingi sana, ni kweli? Kenya iko na pesa mingi. Wakati Kibaki alichukua uongozi hapo, chukua loan yoyote, lakini kwanza siku hizo pikipiki zililetwa. Yeye ndiye alikuja na hizo, na zinatusaidia sana. Inaenda mahali baiskeli inaenda hata gari. Pesa iko Kenya nyingi sana. CDF, madarasa shule zimejengwa, kila kitu. Pesa iko Kenya mingi sana, hata mbele zako iko mingi sana, lakini kile ambacho kinapiga vita hiyo pesa yako, naachilia hukumu siku ya leo, naachilia hukumu siku ya leo, naachilia hukumu siku ya leo. Kazi yako ifunguliwe, nyumba yako ifunguliwe, afya yako ifunguliwe. Unasikia tu ati mwili unachoka. Kuna kitu kama mwili kuchoka. Naachilia hukumu kwa kile ambacho kinasababisha mwili kuchoka. Naondoa hiyo uchungu yote katika jina la Yesu Kristo. Are you ready? Yes. Ya mwisho, sababu ya saa, makosa ambayo sisi hufanya ni kuwa na imani ndogo, little faith. Yesu alipoamka akasema kwamba mbona mko waoga, mbona mmeona uoga? Little faith. Fungulie Jona. Jona ni kitabu ya 2 verse 2. Jona, tafuta Jona. Jona ni minor prophets. Agano la Kale huko mwisho mwisho. Jona 2:2. Imani ndogo inatufanya tunafikiria kwamba dhoruba haiwezi ikakoma. Basi, narudi nitakuja hapo. Acha tukae. Asante sana kwa kuipata haraka. Imani ndogo inatufanya tunafikiria kwamba kuna mambo hayawezekani. Nilishawafundisha nikamwambia, kile kitu ambacho kinakwambia haiwezekani ni mawazo tu. Nikasema hapa siku moja, upako ambaye inaponya homa ndio upako ambaye inaponya nini? Kansa. Lakini ni vile ambavyo katika mawazo ya watu wameweka, wanaona hii ni kubwa, hii ni ndogo, hii ni kubwa, hii ni ndogo. Lakini Mungu alisema kwake yote yanafanya nini? Yanawezekana. Hakusema makubwa, madogo, alisema yote. God, all things are possible. God. Kwa hivyo katika mawazo yako, katika moyo wako, uanze kujua kwamba yote yanafanya nini? Lile liko na mwanzo, liko na nini? Mwisho. Praise the Lord. Liko na mwisho. Nikatumia mfano mmoja kitambo hapa, nikasema kila kitu ambacho kinaumbwa hapa duniani kiko na ile kitu inaitwa expiry date. Expiry date. Expiry date. Nikawapatia mfano. Nikamwambia umewahi kutembea barabara ukapata chuma ndogo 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 ndogo, yaani kioo. Kioo ya gari. Ikifika expiry date, hii kioo kubwa na huwa inafanya vipi? Inakuwa tu kama mchanga. Hapo imefika expire. Meisha. Meisha nguvu. Meisha. Meisha. Mimi hili gari langu jana nimeenda hivi chini. Spring imezeeka. Expired. Mpaka nikashindwa kufika hapa jana. Nikarudi kwenda kutengeneza, kuweka mpya. Expired. Wakati wake imeisha. Kila kitu. Eti hata chuma ambayo inatumika kutengeneza reli ambayo tunaiona iko na expiry date. Na hiyo chuma imepewa labda miaka 5,000 hivi, wanasema itakuwa imetengenezwa hivi. Wakishatengeneza wanasema hii miaka 5,000. Ikija baada ya 5000 years.
Hapa duniani kutupatia mamlaka ni kubadilisha hiyo date expiry, kuipeleka mbele ama kuipeleka nyuma vile ambavyo tunataka. Tunaweza kubadilisha. Kama ina expire leo, tunaweza sema expire kesho, na kama ina expire kesho, tunaweza sema expire leo. Pewa mamlaka. Bwana asifiwe. Ilipewa nini? Mamlaka ya kusema uchawi wote katika hii boma expire siku ya leo. Bwana asifiwe. Unaweza kutangaza hiyo kitu ina expire. Na wakati ukinena hili neno mara kadhaa, unamchosha shetani. Naambiwa persistence inaharibu nini? Resistance. Wakati unalisema hili neno, Yesu mwenyewe alimwambia shetani mara kadhaa, imeandikwa, mpaka shetani akatoroka. Bwana asifiwe. Ulinene hili neno katika nyumba yako, kazini, ndani ya moyo wako, sema hili neno kwamba ugonjwa inaisha, ili expire. Ilifanya nini? Ili expire, haitaendelea kukaa katika maisha yako. Ili expire, hiyo ugonjwa inafanya nini? Ili expire. Bwana asifiwe. Tafuta watu ambao watakuwa wananena neno lake Mwenyezi Mungu, wanasema vile imeisha, haitawasumbua tena. Are you ready? Praise the Lord. Unene mpaka ikome. Ona vile John alisema. He said, "I cried out to the Lord in my great trouble." What did God do? He answered. Sikia. I called to you from, alikuwa wapi? The world of the dead. And the Lord, you heard me. Akasema, nilimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu niliona. Nawe ukasikia sauti. Tumbo ya kuzimu, usicheze nayo. Tumbo ya kuzimu sasa hii inamaanisha mahali ambapo kulikuwa kimeumana kabisa, lakini Mungu alifanya nini? Alisikia. Anatuonyesha kwamba hakuna hali ambayo haiwezekani. Hata kama umefika kwa tumbo la kuzimu lenyewe, Mungu anaweza kutoa huko. Hata ukafika kwa tumbo la kuzimu, hata ukafika pale kwa ile tumbo la kuzimu, waseme kwamba hautaoa, hautaoleka, unaweza toka kwa ile tumbo la kuzimu wakati unamuita Mwenyezi Mungu. Inawezekana. Hata daktari aseme hii ugonjwa ya kumaliza ni ya kuua, unaweza toka kwa hilo tumbo la kuzimu. Daktari anaandika anasema hii ya kuua, na wewe unainuka na uponyaji. Akienda kuangalia hiyo report anashangaa, si walikuwa wamesema iko hivi na hivi. Bwana asifiwe. Wamepatiana date, wamesema huyu anaenda kufa wakati wote mwezi huu, lakini unaweza kukataa kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Tumia maneno yake Mwenyezi Mungu kukomesha, kuhukumu, kukataa kazi zake shetani. Are you ready? Ukatae kabisa, useme hii haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu. Kulikuwa na pasta mmoja pale Chavakali alikuwa anaitwa Echesa. Mimi nilikutana naye kitambo, hata sikumuona leo siwezi kujua. Sababu nilienda huko nikiwa mwana youth. Nikaenda tu conference. Anatupigia hadithi story tu. Vile ambavyo ndugu yake alizaliwa na wakati alikuwa kijana wa miaka 10 na akakuwa mwendawazimu. Naye alikuwa mbele yake. Naye alikuwa nyuma. Naye alikuwa anamfuata. Mwendawazimu. Anasema alikuwa anazunguka boma yao. Yeye ndiye alinipatia ile kiburi yenye nilikuwa nawaambia niliongea maneno yao. Huko ndio nilijifunzia siri. Hiyo ukipata hii siri pia unapeleka kwako. Alituambia siku hizo sisi tukiwa wanayouth, alituambia alikuwa anazunguka boma lao akisema huyo jamaa ako sawa, wendawazimu hauko. Hakuzungumza siku moja, wala haikuwa mwezi mmoja, na hata haikuwa mwaka mmoja, lakini hakuchoka kusema. Siku Sababu huyo ndugu na dada amekaa karibu na wewe, kusimama na wewe. Kama ingelichukua mwaka mmoja, inaweza chukua hata siku moja, inaweza chukua hata dakika. Lakini ukienda peke yako inaweza chukua hata miezi, lakini ukienda na mwingine, maandiko inasema wawili wakubaliana hapa duniani linakubaliwa wapi? Sema mkifunga lolote hapa duniani limefungwa. No, that's why unanihitaji na mimi nakuhitaji. Tusaidiane, tufunge hiyo kitu iende. Praise the Lord. Imani yako lazima ikuambie kwa Mungu yote yanawezekana. Usianze kupanga mambo mengine katika maisha yako ukasema haya ndiyo A, group A, group B. Group A ni yale hayawezekani, group B ndio yale yanawezekana. Usipatikane kupanga mambo namna hiyo. Kuna tu watu hapa wamepanga tu mambo, wanajua ile ambayo haiwezekani, wanajua ile ambayo inawezekana. Ukianza kusema haya group A ndio haiwezekani, tuweke mambo, unapata patiana makaratasi, mtu ataandika kansa, hii haiwezi kupona, tasa haiwezi kuzaa. Alafu naambia yale ambayo yanawezekana, sema kupata kazi kwa vijana. Kwa sababu amesikia criteria, wamesema kwamba kila boma watakuwa wanachukua mtu, sema sio zaidi ya wawili ama mmoja, lakini kila boma lazima imejitokeza. Sasa anasema hiyo inawezekana, hiyo inawezekana, hiyo kupata hiyo kazi inawezekana, lakini hii ingine hakuna kitu kama hiyo. Kwa Mungu hakuna kitabu kigumu, yote ni moja, yote yanawezekana. Katika mawazo yako ujue yote yanawezekana. Huyo mtu anaweza kuacha pombe ambaye analewa kila siku, hiyo pombe anaweza kuamka siku moja ushangae vile ambavyo imemshinda. Bwana asifiwe. Usichoke, usifanye nini? Usichoke na usikate tamaa. Luke 18 verse 1 inasema watu wanastahili kuomba bila kukata nini? Tamaa. Stahili kukata tamaa. Acha, toka huko, uinuke katika Yesu Kristo, utangaze na useme mimi nitaenda kwa haya madhabahu mpaka vile Mungu atanionekania na nitendee jambo. Vijana wa Ibrania walisema nani? Shadrach, Meshach, Abednego walisema hata Mungu asipotuponya hatuwezi kuinamia nini? Sanamu. Na Mungu akaonekana. Mungu akaona, ai, hii ni serious. Amesema wao hawawezi kujinajisi hata msipo. Mungu alishuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia watu roho kama hizo, lazima anazibariki. Mungu akiangalia bidii yako vile ambavyo unasema mimi sitamwacha, mimi lazima hii ugonjwa haitanimaliza. Praise the Lord. Mungu anatembea na wewe. Are you ready? Yes. Mungu anatembea na wewe kwa sababu umetangaza na umeamini ndani ya moyo wako, na unasema lazima nitafaulu. Haleluya. Roho ya uoga ishindwe. Ifanye nini? Ishindwe. Sema nimekataa uoga. Nimekataa uoga. Sema tena. Sema tena. Sema sitakufa. Nyumba yangu, kazi yangu, afya yangu, biashara yangu, masomo yangu haitakufa, haitakufa. Naenda mbali, haitakufa. Naenda mbali. Watoto wangu, mandugu zangu,